Haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria, bali chini ya neema.
It will not dominate you because you're not under the law, but under the grace.
Ikiwa wewe unaishi wokovuni na una hiari na wokovu ule,
I don't know if you stay in salvation and you are willing with the salvation, you'll overcome the devil.
utamshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utamshinda shetani.
You'll overcome the devil.
Lakini unaishi kwa sheria, nani anionaye?
But you're staying under the law. Who will see me?
Nani anijuaye?
Who knows me?
Hakuna mtu anijuaye hapa.
There is no one who knows me here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwezi kushinda dhambi kwa njia hiyo.
You'll not overcome sin.
Unaogopa mhubiri asikuone.
You fear the preacher to see you.
Niliokoka, alafu shetani akaniambia ulivuta sigara siku nyingi, acha polepole.
I got saved, and then the devil told me, you have smoked for a very long time. Now leave it slowly by slowly.
Ukiacha mbio mbio hata unaweza kufa.
Not very fast, you'll end up dying.
Nikazirudia tena.
So I went back to it.
Kila nikinywa chai navuta moja,
After I take my breakfast, I smoke.
lunch navuta moja,
After lunch, I do the same.
ili nilale navuta moja.
And then I do it again.
Nikafanya miezi mitatu.
So I did that for 3 months.
Siku moja nikaenda dukani na jioni,
So one day I went to the shop
nikanunua sigara, kaangalia huku na huku, hakuna mtu, nikaiwakisha.
and I bought a cigarette. I looked on this side and that side and lit it.
Sasa mtu ambaye anakaa na wahubiri kwa hiyo lodging ambao walikodishiwa chumba hapo,
So one who stays with preachers in the lodging where they had the room came from one side in a white shirt.
akatoka na upande huu, amevaa shati nyeupe. Mimi nikaona ni hawa ndugu zangu, nikaishikilia humu, na kuna giza.
So I thought they're just my brothers. So I held onto the cigarette and it was very dark.
Na unajua kama kuna giza, sigara inatoa moto vizuri sana.
So you know when it's dark, it's really smoky.
Tukakutana karibu, Bwana asifiwe ndugu.
So they said, praise God, brother.
Oh. Tena nairudisha mkono wa kulia tena.
And I was taking it to the right hand so that I greet to the left hand.
Sasa nimsalimie na wa kushoto. Nikamwambia Bwana asifiwe sana.
And I told him, amen.
Oh, umetoka wapi ndugu?
So where are you coming from, brethren?
Ah, mimi natoka nimeenda kwa na anaenda.
And he was just passing by.
Haya, amani sana.
Okay, goodbye.
Nikamwambia amani sana. Nikabaki na sigara yangu hapo.
So I was left with my cigarette.
Nimeshashikwa sasa.
I had already been caught.
Sasa nikapata maswali.
So I started questioning myself, should I throw it or not?
Nitupe au nifanyeje? Nikasema nikiitupa nishashikwa.
So I say, if I throw it, I've already been caught red-handed.
Na nikiendelea kuivuta tena nishashikwa hivi.
If I go and smoke it, I've already been caught.
Kwa hivyo nikaendelea kuivuta.
So I went on smoking.
Nimalize sasa niache kabisa.
So that I finish up and don't go back to it again.
Nikaivuta nikaimaliza nikaenda nikalala.
So I smoked and then went back home.
Lakini hiyo ikawa sigara ya mwisho.
So that was my last cigarette.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio ilikuwa imebaki takataka kwa wokovu wangu.
That was the last dusty thing in my salvation.
Akaiacha.
I left it,
Amerudisha miezi mitatu.
and it was about 3 months.
Nikaanza kuvuta sigara tena.
I started smoking again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nasikia kushukuru Mungu sana.
Therefore, I thank God so much.
Na washuhudia hili neno, vijana na wasichana, msiseme kuokoka ni kugumu.
I am testifying this word, young men and girls, don't say salvation is so difficult.
Dhambi unazishindaje ukiwa kijana?
How will you overcome sin when you are still young?
Si mafundisho unafundishwa kila siku.
You are taught teachings every day.
Ukishika yale mafundisho yale, inawezekana.
When you uphold onto the teachings, it's possible.
Mimi sikujua vilienda wapi hivyo vitu.
I don't know where all those things went to.
Hata leo sikujua hivyo vitu vilienda wapi.
Even today, I don't know where those things went to.
Kwa hiyo muda wote nikiwa mshirika,
Therefore, all those days as a follower,
na sikuwa mshirika kwa muda mrefu, miezi 13, mwaka na mwezi mmoja, nikafuta kazi nikaja hapa.
and I wasn't a follower for a very long time. It's just about 13 months, just in 1 month.
Hata watu walianza kushangaa sana, mbona kijana ametoka kazini mapema hivi, sasa atarudi mbio huyu?
And people were amazed. How comes he has left work so fast? He'll go back.
Lakini mimi nilikuwa nasikia nimefika kule nilikuwa nataka.
But I had felt I have got to where I wanted.
Nikafurahia sana.
And I was so happy.
Nikafurahia sana.
And I was so happy.
Kwa hivyo vijana, wasichana, dhambi zinashindika tena rahisi.
So young men and ladies, sin can be overcome easily.
Lakini huwezi kushinda kwa kuogopa watu.
But you cannot overcome by fearing people.
Unajilinda linda na watu, wazazi wako, wahubiri, kiongozi, utake akuone.
You are just guarding yourself from people and your parents and the preachers and the leader. You don't want them to see you.
Wale sio wanaoogopewa.
They are not to be feared.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baba uliagizwa mheshimu,
You are told to honor your parents.
mhubiri uliagizwa msikie,
You are told to listen to the preacher.
lakini Mungu umuogope.
But you fear God.
Yesu alisema msiwaogope wale wanaojua kuua mwili na wasijui roho imeenda wapi,
Jesus said, don't fear those who can kill the flesh and they don't know where the soul is.
bali muogopeni yeye ambaye akisha kuua mwili wako na ana uwezo wa kuchukua roho nayo akaitia jehanamu.
But fear the one who, once he kills your flesh, he has the ability, the power to take the soul to hell.
Muogopeni huyu, anaitwa Mungu.
Fear that person. He is called God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.